Karibu kwenye Open Your Mind Podcast, sehemu ya motivation, mahali ambapo tunakwenda kukusaidia kufungua akili au mahali ambapo tunakwenda kukusaidia ili ufikie ndoto zako. Leo tunaongelea mada muhimu sana. Mada yetu ya leo ni muhimu sana. Kwa nini watu wengi Marekani wanabaki maskini? Watu wengi duniani wanaamini kwamba wakifika tu Marekani, okay, na maisha yanakuwa rahisi moja kwa moja. Lakini ukweli ni kwamba watu wengi wanafanya kazi sana Marekani. Watu wengi sana wanafanya kazi nyingi sana Marekani, lakini bado na madeni, wana stress, wana maisha magumu sana. Kwa nini watu wana madeni mengi sana? Kwa nini watu wana stress? Sababu ya kwanza, watu wengi hawana plani ya maisha. Watu wengi sana Marekani hawana plani kabisa, hawana plani ya maisha. Kumbuka kwamba ukija Marekani bila plani, okay, ukifika hapo Marekani bila plani, maisha yatakupangia plani yenyewe. Maisha yatakupangia plani yenyewe. Watu wengi kila wakiamka wanakwenda makazini, wanarudi, okay, wakiamka wanafikiria tu kuhusiana na masuala ya kulipa bills. Maisha yanaendelea hivyo hivyo, unakuta miaka 5, miaka 6, miaka 7, wengine mpaka miaka 10 kabisa. Yaani unakuta mtu anaamka, okay, anakwenda kazini, anafanya shughuli zake zote, okay, anarudi nyumbani, analala, anaamka, analala, anaamka, okay, analipa bills. Yaani huyo mtu tunakuta anaridhika kabisa na hiyo hali yake. Unakuta miaka 5, miaka 10, okay, unakuta hakuna saving, hakuna investment, hakuna goals. Yaani unakuta mtu anafanya kazi, okay, hana hata investment hata moja, hana lengo, hana goals hata moja ambayo ameweka kichwani kwake. Yaani kitu ambacho anachokijua tu ni kulipa nyumba, okay, na kulala, ni kulipa na kulala, kwa sababu ameridhika na hicho kitu. Kwa sababu kumbuka, ukikosa mwelekeo, hata pesa, hata ukipata mamilioni, okay, zitapotea, yani zitakwisha kabisa, zitapotea bila hata wewe mwenyewe kuelewa, kwa sababu hauna malengo na hizo pesa. Sababu ya pili, unakuta mtu lifestyle yake ni kubwa sana kuliko income. Kwa mfano, watu wengi wanataka kuonekana matajiri wakati sio matajiri. Unakuta mtu anataka aonekane tajiri, okay, lakini huyo mtu, okay, sio tajiri kabisa. Nakuta ana gari kubwa, okay, ana nguo nyingi sana, kila wiki, okay, lazima kwenye sherehe aonekane. Nakuta kila mwaka, okay, lazima huyo jamaa anunue simu. Kumbuka kwamba kuonekana tajiri sio kuwa tajiri. Watu wakakuona huyu jamaa ni tajiri, lakini wewe sio tajiri. Watu wengi wana pressure ya kufurahisha watu, okay, kuliko kujenga future maisha. Unakuta mtu anapambania kabisa ili mfurahishe mtu fulani, lakini kumbuka kwamba maisha yako, okay, ipo mikononi mwako mwenyewe. Sababu ya tatu, discipline. Discipline ndiyo tofauti ya kati ya mafanikio na stress. Ukishindwa kupanga matumizi, kuamka mapema, kuweka malengo, kupanga maisha yako mwenyewe, kujizuia kutumia pesa ovyo, maisha yatakuwa magumu hata kama ukiwa Marekani. Yaani maisha yatakuwa magumu sana hata kama ukiwa Marekani. Kumbuka, uhuru unaanza kwenye nidhamu. Freedom yako wewe itaanza kwenye nidhamu yako. Sababu namba 4, kutotaka kabisa kujifunza. Kitu cha kushangaza ni kwamba watu wengi wakifika Marekani wanabaki tu kufanya kazi maisha yao yote. Unakuta mtu anatoka kule nyumbani, okay, anafika Marekani, maisha yake yote tu anafikiria tu kuhusu kazi, lakini hawajifunzi biashara, investment, side hustle. Kumbuka kwamba income moja, okay, ni hatari sana. Yaani kazi yako moja ni hatari sana katika maisha yako. Sababu namba 5, watu wengi wanaogopa sana kuanza upya. Watu wengi wanaogopa sana kuanza upya. Kwa nini niseme hivi? Unakuta mtu kabisa anaogopa kuanzisha biashara. Unakuta mtu anasikia aibu, okay? Unakuta mtu anasema, ah, mimi nasikia aibu, anakwenda kule, mbona sina muda kwenda huko? Lakini mbona unapata muda wa kufanya mambo mengine? Unakuta mtu kabisa unashindwa kufanya mambo muhimu, okay? Kwa sababu unasikia aibu. Kwa nini unasikia aibu? Watu wengi wana hiyo shida. Kumbuka hii kila siku. Marekani ina nafasi nyingi sana. Hii Marekani ina nafasi nyingi sana. Lakini hizo nafasi zinahitaji uwe na discipline na plani na mindset. Kumbuka, usifanye kazi maisha yako yote bila direction. Jifunze mambo mapya, anza kidogo kidogo tu na usikate tamaa. Panga maisha yako, save pesa, tengeneza malengo na usikate tamaa. Asante kwa kusikiza Open Your Mind. Kama episode hii imekusaidia, please na kuomba share kwa wengine, na pia usikose kusubscribe na pia comment. Asante.